Kwenye taifa lolote lile duniani. Wafanyabiashara ndio msingi wa maendeleo, sio tu kwa taifa letu la Tanzania bali duniani kote. Na pia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kama inavyofahamika ni sekta mtambuka. Kwenye kilimo tunatarajia malighafi za viwandani, kitakachotokea hapo ni biashara. Kwenye kilimo kunategemewa na zana kutoka viwandani, kinachotegemewa hapo ni viwanda, ni biashara. Kwa hiyo kuweka mazingira wezeshi ndio msingi wetu mkuu. Nimesikia kuna baadhi ya changamoto za vibali, niwaahidi kulibeba rasmi leo. Swala la mbolea niwaahidi kulibeba leo. Tunaye naibu meya Bwana Jida amezungumza hapa kuhusiana na maduka, niwaahidi kulibeba leo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais anataka ufanisi, mwenyekiti, nikupe kazi moja. Mkimaliza kikao chenu ambacho kinaisha leo au kesho, mara baada ya kumaliza yale yenu yote ya kiutendaji huko ndani ya malizeni, yale yanayohitaji attention ya wizara, Jumatatu tukutane Dodoma wizarani. Ndugu wafanya biashara, muda wa maneno, muda wa porojo haupo. Maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutatue kero zote za wafanyabiashara. Kwa hiyo swala hili nalibeba kwenda kulichukulia maamuzi na nini, hatuna huo muda kwa sababu tuko ndani ya kikao. Tufanye kikao, tuendelee na kikao, tujadili yote. Ya kwenu mtayaweza, yale ya kwangu Jumatatu. Nimekuja na taasisi zaidi ya 8, zaidi ya 7. Kama kuna yoyote nazihusu taasisi hizo, nao watakuwepo kwenye kikao hiko. Za kwenda Wizara ya Kilimo tutawaambia kilimo, za kwenda TRA tutawaambia TRA. Hakuna kipindi cha kukusanya kodi kwa mtutu. Nadhani mmesikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefuta task force zote. Tufanye mlipa kodi afurahie kulipa kodi. Mfanya biashara sio adui. La kwanza hilo. La pili, twende Arusha. Tukitoka Dodoma twende Arusha. Nimepata kero zaidi ya 15. Yule mjumbe wa Arusha yuko wapi? Nakuja. Haiwezekani. Tunatakiwa wafanya biashara sio kuwakumbatia. Tunatakiwa wafanya biashara tuwawezeshe. Na haya yote tutayafanya, moja, kwa mujibu wa sheria; mbili, pasi na kuvunja sheria. Na kama kuna sheria yoyote iliyotungwa na bunge letu tukufu inayogusa sekta ya biashara ina kikwazo, ni jukumu letu kwenda bungeni kulieleza bunge na kuomba bunge lirekebishe sheria hiyo. Hakuna sababu ya kuendelea kuwa na hapo nasema hii ipo kwa mujibu wa sheria. Sasa sheria ni ya nani? Si ya kwetu. Eh bwana, hii kwa mujibu wa sheria bwana. Lakini mtu anaumia. Wewe kwa mujibu wa sheria, mtu anaendelea kuumia. Haiwezekani. Niletee sheria zote unazoona kwa namna moja ama nyingine ni kikwazo kwenye ufanyaji wa biashara. Kuna mradi mkubwa na kuna kazi kubwa inafanywa Chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, anataka tuboreshe mazingira ya ufanyaji biashara na kipindi ni hiki. Wito kwa taasisi za serikali zote zinazoshughulika na biashara. Narudia tena, wito kwa taasisi za serikali zote zinazoshughulika na biashara zihakikishe zinaweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na ufanyaji biashara Tanzania. Nirudie tena kukushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, mshauri mkuu, mstahiki naibu meya, katibu na wote mliohudhuria. Pokeeni shukrani za dhati za Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji, yuko pamoja nanyi. Kuto kuwepo kwake leo ni kutokana tu na majukumu mengine ya kitaifa, lakini amenituma nije kwenu niwaeleze haya, na mlango wake uko wazi muda na saa yoyote kwa jambo lolote linalohusu uwekezaji, viwanda na biashara, naomba tulifikishe na yeye atalitatua. Niwaahidi kwa kuwa kikao kinaendelea na bado kuna mambo mengi yatatokea, yote tuyaorodheshe pamoja. Kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili iwe siku ya kusafiri, Jumatatu tuyapatie ufumbuzi yote kwa ujumla wake. Niwatakie kikao chema chenye manufaa makubwa, na ninatamka sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, kikao chenu sasa kimefunguliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.